Na kubwa labda nianze kwa kusema kwamba takribani 92% ya kaya za Tanzania zina vyoo. Karibu katika kila kaya 92 kati ya kaya 100 za Tanzania zina vyoo. Lakini kinachosikitisha ni kaya 34 tu katika kila kaya 100 zina vyoo bora. Na nyie ni mashahidi. Tena mnaweza hata mkatupima kwenye taasisi. Usishikwe na tumbo la ghafla ukaenda kwenye choo cha mtu. Yaani unaweza ukasema bora hata ufanye barabarani. Kwa hiyo baadaye pia tutaenda mpaka kwenye taasisi za serikali, maana huko kwenye vyoo vya hapo unaweza ukaangalia. Yaani kati ya jambo moja ambalo linasikitisha sana kwa Tanzania ni hatuthamini, hatuweki kipaumbele katika kuwa na kuweka mazingira mazuri ya matumizi ya vyoo vyetu. Kwa hiyo katika wakati kama nilivyosema, katika kila kaya 192 zina vyoo, ni kaya 34 tu ndio zina vyoo bora, na hii ni kwa mujibu wa takwimu ambazo zilikusanywa na Taasisi ya Takwimu ya Taifa na kutangazwa mwaka 2015. Lakini jambo jingine ni 35% tu ya Watanzania ndio wananawa mikono baada ya kutoka chooni. Katika kila Watanzania 100, Watanzania 35 ndio wananawa mikono baada ya kutoka chooni. Najua mnaweza mkasema kuna changamoto ya maji, lakini kinachosikitisha mpaka katika mahoteli ambapo maji yamewekwa, kuna mazingira mengine maji yapo lakini haiko katika culture. Haiko kwenye utamaduni. Yaani haiko kwenye utamaduni wetu kwamba maji yapo lakini mtu haoni kama ni jambo la lazima kunawa mikono baada ya kutoka chooni. Lakini jambo jingine ambalo kidogo sio zuri, takribani 7.5% ya Watanzania hawana, kaya za Kitanzania hazina vyoo kabisa. Yaani hawa watu ndio wanajisaidia mahala popote. Kwa hiyo kutokana na hayo tumeamua sasa katika kuhamasisha masuala ya usafi wa mazingira, tumeamua kuwa tunaendesha mashindano ya usafi ya afya na usafi wa mazingira katika halmashauri zote nchini, na kubwa ambalo limetugusa tukaamua kuanzisha mashindano haya, Benki ya Dunia World Bank ilifanya tathmini mwaka 2012 ambayo imebainisha kwamba Tanzania inapoteza takribani bilioni 300 kila mwaka kutokana na hali duni ya usafi. Kwa kila mwaka tunapoteza bilioni 300, World Bank anatuambia, kwa sababu tu ya hali duni ya usafi. Lakini jambo jingine ambalo pia tumepata uthibitisho, kati ya wagonjwa 100 ambao wanalazwa, wagonjwa wa nje ambao wanaenda hospitali, wagonjwa 60 mpaka 80 ni wameenda kwa sababu ya magonjwa yanayohusiana na masuala ya uchafu. Wale ambao ni tunaita wale wa OPD, wale wagonjwa wa nje ambao wanaenda kila siku. Lakini kuna takwimu moja hapa, na nyie ni mashahidi kwamba tunapoteza siku nyingi sana za kufanya kazi kwa sababu tu ya masuala ya hali duni ya usafi. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba hali duni ya usafi ni changamoto katika kufikia Tanzania ya viwanda, kama nilivyosema, tumekuwa tukifanya mashindano, tunazishindanisha halmashauri. Kwa hiyo ngazi ya kwanza tunawataka mikoa wapitie halmashauri zao, alafu wao sasa ndio wanapendekeza halmashauri ambazo zimefanya vizuri. Kwa hiyo tulishirikisha halmashauri zote 185 na kutoka pale mikoa ikatuletea mapendekezo ya halmashauri 73 ambazo sasa ndio zimeshindanishwa kitaifa na Wizara ya Afya. Na katika hizi halmashauri 73, majiji yako 4, manispaa 21, miji 21 na halmashauri za wilaya 27. Katika halmashauri za majiji na manispaa tulishirikisha majiji 4 na manispaa 21, na kigezo kikuu ambacho tulitumia katika kuwapata washindi ni hali bora ya usafi wa mazingira kwa ujumla.
Na tunaposema hali bora ya usafi wa mazingira kwa ujumla, tuliangalia vigezo kama huduma ya vyoo bora katika kaya na taasisi. Taasisi tunaangalia hospitali, tunaangalia vituo vya mabasi, tunaangalia shule, tunaangalia ni mambo hayo makubwa. Lakini la pili ni udhibiti wa taka ngumu, la tatu ni udhibiti wa maji taka, nne upatikanaji wa maji safi na salama, tano usafi wa mitaro ya maji ya mvua, na sita usafi wa masoko na usafi wa machinjio. Kwa hiyo katika kundi hili lilitoa washindi wafuatao, na nianze mtu ambaye halmashauri ambayo imeshika nafasi ya tatu ni halmashauri ya manispaa ya Iringa, ilipata alama 67.2, na mshindi wa pili ni halmashauri ya jiji la Arusha, wamepata alama 78.1, na mshindi wa kwanza ni halmashauri ya manispaa ya Moshi, wao wamepata alama 78.5. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuipongeza halmashauri ya manispaa ya Moshi kwa kufanya vizuri katika shughuli za afya na usafi wa mazingira. Wao wameweza kukidhi vigezo vikuu tulivyoweka kwa asilimia 78.5. Lakini tukiangalia halmashauri za miji, tuliweza kushirikisha halmashauri 21. Katika hizi halmashauri za miji 21, tukizungumzia halmashauri za miji ndio tunaita zile town council, kwa mfano Korogwe Town Council, Kahama, TC zile. Hii ya kwanza ilikuwa ni majiji, kwa mfano halmashauri ya jiji la Tanga, halmashauri ya jiji la Mbeya na manispaa ndio Kinondoni, Ilala, Temeke, hiyo zote. Kwa hiyo ndio halmashauri. Kwa hii tunakuja kigezo cha town council. Kwa hiyo mshindi wa tatu ni halmashauri ya mji wa Tunduma, wamepata asilimia 61.1, na mshindi wa pili ni halmashauri ya mji wa Kahama amepata asilimia 71.3, na mshindi wa kwanza ni halmashauri ya mji wa Njombe wamepata asilimia 71.9. Na niseme wazi kwamba binafsi ni watake wakuu wa wilaya na wakurugenzi wakatembelee halmashauri ya mji wa Njombe. Njombe mara nyingi wamekuwa wakifanya vizuri sana katika shughuli za usafi. Tukaangalia pia hospitali bora kwa usafi, na kundi hili kwa kweli hatukwenda kwenye hospitali za wilaya, tuliishia tu hospitali za mikoa pamoja na hospitali binafsi zenye hadhi ya mikoa. Katika kundi hili vigezo vifuatavyo vilizingatiwa: utunzaji na upendezeshaji wa mandhari ya hospitali, uwepo wa mifereji ya maji ya mvua, huduma bora ya vyoo kwa makundi na sehemu mbalimbali, uwepo wa mfumo mzuri wa kukinga na kuzuia maambukizi mahali pa kazi, unadhifu wa majengo, udhibiti wa taka zinazotokana na huduma za afya, huduma ya maji safi na salama na udhibiti wa maji taka. Kwa hiyo mshindi wa tatu ni hospitali ya Rufaa Mount Meru Arusha, wamepata asilimia 89.9. Na kwa waandishi ambao mmetembelea labda ile hospitali, hata ukiingia tu maternity ward, yani mama hata kama una uchungu, lakini yale mazingira yanavyovutia angalau yanakupa faraja kidogo. Yani hii mimi ndo natoa mfano, maana tatizo la watendaji wetu wanadhani hakuna hela, hakuna, ni vitu vidogo tu. Wameingia pale wameweka riboni inapendeza. Kwa hiyo nitoe rai kwa hospitali hasa za serikali, unaweza ukaifanya hospitali yako ikawa safi na salama kwa wagonjwa wao. Kwa hiyo nawapongeza sana, na bahati mbaya wamechanganywa na binafsi, lakini kwangu mimi of course nisiwe bias, lakini ndio wanaonekana watatu, lakini mimi ndio washindi wangu kwa sababu hii ni hospitali ya serikali. Lakini I'm sorry kama nitawakwaza, lakini to be honest, lakini mshindi wa pili ni hospitali ya rufaa ya Mtakatifu Francisco, ipo Ifakara, wamepata asilimia 93.6, na mshindi wa kwanza ni Arusha Lutheran Medical Center amepata asilimia 96.3. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwa nini napendelea Mount Meru. Kwa mimi nadhani tuzitofautishe, tuangalie hospitali za serikali.
Sasa labda mnaweza mkaniuliza waziri, hasa mnatambua sasa mnatoa motisha gani kwa washindi? Kwanza tunazipongeza halmashauri zote ambazo zimeshiriki, lakini pili pia tutatoa vyeti na vikombe kwa halmashauri zote ambazo zimeweza kupata ushindi. Lakini katika kuchochea shughuli za usafi na afya ya mazingira katika halmashauri zetu, Wizara ya Afya itatoa zawadi ya gari la kubebea taka, trekta lenye tela kwa halmashauri ya mji wa Njombe ambayo imeibuka mshindi wa kwanza kundi la miji.